Mwangalieni dada wenu wa taifa huyo anachokifanya hapo. DJ kamatia bwana. Haya. Anasema kwamba they call me. So they call her Rachel. A new bitch in town. Afu eti mtu kama huyo eti ndio mnaompambania. Lissu ndo anapigana uhai wake kule aliko watu kama hao. Ona mtu anapojidhalilisha huko. Nyashi yenyewe haipo. Ah, jamani. Ila amebarikiwa kama mdomo tu. Hapa, hapa. Mtoto ana matusi yule. Ana matusi kama vile kazaliwa na kenge sijui yani. Kama hajazaliwa na binadamu yule mtoto yule. Mtoto hana adabu hata kidogo. Rachel hauna adabu hata kidogo. Hauna adabu hata kidogo. Jifunze kuwa na adabu. Usitukane wakubwa zako. Njoo na hoja za msingi. Hoja ziweke mezani. 1, 2, 3. Sisi ni vijana, tuna akili timamu, tutakuelewa. Sio hoja na matusi. Hayafai, hayafai, hayafai hata kidogo. Matusi hayajengi. Haya matusi yako hayo hayasaidii chochote. Ni kama tu kelele za chura ambazo haziwezi kumzuia tembo kunywa maji. Utatukana matusi yako we. Ukichoka nenda klabu kacheze kama unavyocheza hapo. Nenda kwa huyo Mjapani wako, Jumong wako huyo, nenda mkanandi mwenyewe mnavyojuana mnafanya nini. Ukimaliza lala. Nchi itabakia kuwepo, Tanzania itabakia kuwepo, itabakia kuexist. Rais tunaye, tunatamba naye. Huyo unayemtukana tunaye, ndo rais wetu, mtuachie. Mwenyezi Mungu ana makusudio yake. Huyo hajakuwepo pale kwa bahati mbaya. Wewe unamwona na mapungufu, sawa na mapungufu, kwani si ni binadamu? Kwani yule malaika? Yule malaika mpaka sana mapungufu? Yule ni binadamu kama binadamu wengine. Kama ambavyo wewe unakoseaga, naye pia anakosea hivyo hivyo. Kwa hiyo ni kuvumiliana, tunavumiliana. Umeona? Tunavumiliana jamani. Kwani kuna rais gani ambaye hajawahi kukosea? Kuna rais gani ambaye ameshafanya mazuri tu hakuwa na mabaya? Tukianzia hadi kwa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mpaka sasa hivi kwa awamu ya sita tuna Samia. Unahitaji rais ambaye yeye kafanya tu mazuri tu, kwamba hajawahi kusema kwa mabaya. Hayo tu yapo duniani kote. Hakuna rais ambaye kila mtu ana mabaya yake na mazuri yake. Mazuri hamyasemi, mabaya ndio mnasema. Hapo mtu akifa leo hii mnakaa mnamwimba kila siku. Tunamkumbuka yule, tunamkumbuka yule. Unafiki huo. Yule ni binadamu kama binadamu mwingine. Akiteleza hapa sawa, atasaisha sehemu nyingine. Mimi mwenyewe binafsi, yeyote ambaye anachukua kiti cha urais, mimi niko naye hivyo. Awe chama tawala ama chama cha upinzani, mimi nitamsupport as long as kwamba amekidhi vigezo, ameteuliwa na wananchi, sijui kuchaguliwa, sijui kuteuliwa, amechaguliwa na wananchi, amepitishwa, ameapishwa, mimi nitamsupport. Haijalishi ni chama pinzani ama chama tawala. Lakini masuala ya kutukana tukana mtandaoni sio mazuri. Punguza kauli chafu. Punguza kauli za hovyo. Sisi tunaonekana watu wa ovyo kwa sababu yako wewe. Uko mtandaoni huko, nchi jirani Kenya wapi, wanatuona sisi watu wa ovyo, Watanzania watu wa ovyo. Na nyinyi ndio mnaochangia, mnasababisha hata hao majirani zetu hao wanaiga tabia zao chafu kama hizi. Maki wanaona kabisa mbona wako wanafanya hivi, kwa nini sisi tusifanye hivi? Una mtoto nyumbani ana tabia mbaya, wajirani anashinda kuiga tabia ile pale. Mtu anaona kabisa kama mwanae anafanya hivi, mimi kwa nini sifanye? Kwa hiyo hebu jiangalie. Wewe ni binti, unatakiwa na familia, eh? Sasa ukiona kamdomo kama hako, eh? Na unatarajia kuweza kuolewa, Labda uolewe na huyo Mjapani ambaye haelewi lugha unazoziongea huko.
Lakini sisi wa Bongo sidhani kama kuna mtu atakuoa. Nehi, hakuna hata huyo mmoja. Jirekebishe, jitathmini, tupatie hoja za msingi, tupe hoja za msingi. Vijana nataka tufanye nini? Tupe hoja za msingi, sio tupatie matusi. Tanzania sio sehemu ya kuja kuanza kutukana tukana tu ovyo mtandaoni huko. Tena wewe, yaani ningetamani hata siku moja ni hata nipewe ka nafasi kidogo tu, niwe tu hata FBI, CIA, nikutafute huko nikafinye finye, vuta masikio, kanyaga kanyaga, fikinya fikia mbinguni, kama mtu kenyewe kembamba kembamba, yani hata uje mkononi, yani unatupiga piga makelele, unatupiga piga makelele mtandaoni huko. Una nini hasa? Njoo huku, njoo Bongo. Ili ukifa tujue kabisa sisi mwanaharakati wetu alikuwa anatupambania amefariki, amekufa au ameuawa. Wewe unaogopa uhai wako, umeenda kujificha huko. Yaani wewe Recho umeogopa uhai wako, uhai wako wewe unauona una thamani, umeenda kujificha huko. Alafu sisi unatushauri ujinga, tutukane, tuandamane, sisi tumpinge sijui nani hivi na hivi na hivi na hivi, tuvunje miguu sisi, tuuawe sisi, tutekwe sisi, twende jela sisi. Wewe uko huko na mjapani wako sijui Jumongo, mnakula bata. Sisi sio wajinga, usione sisi hatuna akili. Njoo hapa wewe na wewe mwenzio. Mwenzio ndio aishakimbiga muda mrefu tu Mange Kimambi. Aishakimbiga yuko kakatalia huko, aji huko Bongo, haizi ukanyaga huko. Kila siku mtandao ndio porojo porojo kibao. Yeye kakaa huko tu. Ana familia yake inakula inaenda, iko yote iko kule. Sisi kwenye familia zetu huku mnataka sisi tuanze kuteseka, tuteseke na familia zetu, si ndio? Sisi maisha yetu, mimi ndo baba mwenye mji, nitoke nikatafute. Haya, leo mimi baba mwenye mji nimedhurika, either nimevunjika mguu, nimekufa, nimeuawa au nimeenda jela. Haya, familia yangu mimi nikuletee wewe uitunze huko Japani. Familia za Watanzania, utaweza kuzitunza hizo karama unazo? Kwa hiyo uchizi uchizi unaofanya fanya hapo, mara unacheze, mara ufanye nini, utukane matusi na hivyo. Utaweza kuhimili? Kuja na hoja za msingi we dada. Na uje pia na adabu. Unapokuwa unaongea na wakubwa zako, uwe na adabu. Matusi hayatakiwi mtandaoni. Umeshindwa kutushawishi, kaa kimya. Umeshindwa kutupatia hoja za msingi, hoja zenye mantiki bila kutukana, kaa kimya, endelea kama sijui ndo unadanga, sijui unafanya nini, utajua mwenyewe huko. Endelea kufanya mambo mengine ama huyawezi, waachie wengine. Ndio maana mnasababisha nyinyi hata vyama vingine vya vyama pinzani vile vinaonekana vyote vya ovyo kwa sababu watu kama nyinyi hapo. Sijui umetokea nchi gani wewe. Ghafla tu umevuka tu bu from nowhere tu tuna mitusi, mitusi, mitusi mizito mtandaoni. Unatukana kama vile ni wewe sio binadamu. Eh? Kuwa hata na haya, kuwa hata na stara kidogo angalau. Jamani. Hakuna watu wengine wanamsupport. Eti Recho tukana, tukana kabisa, tukana kabisa. Yaani wanamsupport kabisa. Kwa Tanzania kuna watu wa ovyo ujue. Sasa hapo unapotukana hapo wewe unafaidika nini? Kwa mfano wewe Mtanzania hapo ambaye una support. Unapomuona hapo Recho anatukana, wewe unafaidika na nini? Labda nikuulize. Yaani unachofaidika ni kitu gani hasa? Akitukana hapo ndo unapata kodi ya nyumba. Unapata hela ya kulisha watu familia yako. Si mnataka sijui mnasema sijui Mama Samia sijui kafanya nini sijui nini maendeleo. Jamani, hakuna maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Hakuna maendeleo ya mtu mmoja mmoja ambayo rais atakuja kukufanyia. Maendeleo ya mtu mmoja mmoja yanafanywa na mtu binafsi. Yaani wewe juhudi zako wewe mwenyewe, juhudi zako binafsi ndizo zitakupatia maendeleo ya kwako wewe na familia yako wewe. Usitarajie, usikae.